Naitwa Robert Mihayo. Yeah.
Maswali ni mengi. Kwa nini Simba ameanzia raundi ya kwanza na Azam anaanzia raundi inayofuata?
Ni mabadiliko ya kikanuni katika mataifa 12 ambayo yanapaswa kupeleka timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa barani Afrika, nikimaanisha klabu mbili upande wa kombe la klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Imekuja mabadiliko kidogo ya kikanuni na kikao hicho ambacho kilifanyika kule nchini Misri kiliamua kwamba kunako klabu bingwa hatua ya awali inapaswa timu, yani timu ambazo hazipaswi kushiriki kwenye hatua ya awali ni timu sita tu. Kwa hiyo walikuja kuangalia ni kwamba Simba haikuwa imekizi vigezo vya kuwa timu ambayo ni timu sita bora barani Afrika. Kwa hiyo ikawa imeondoshwa na kupelekwa kunako hatua ya awali. Kwa hiyo wataanzia kwenye hatua ya awali. Ilikuwa ni mabadiliko ya kikanuni ambazo zimefanyiwa hivi karibuni. Lakini kwa Azam FC, kitu ambacho kilichokuja kuwabeba Azam FC ni kwamba kwenye mataifa 12 ambayo yanapeleka timu 4 kwenye mashindano ya kimataifa, ni kwamba Azam FC kwenye kuja kubadilisha kwenye kanuni ikaonekana kwamba kanuni zinairuhusu pia Tanzania kutoa timu moja ambayo itakuwa haianzii kwenye hatua ya awali kwenye kombe la shirikisho. Na ukija kuangalia kwa aina ya timu ambazo zimefuzu ni kwamba Azam FC ndiye ambayo ina pointi angalau kwenye mashindano ya kombe la shirikisho ukilinganisha na Geita Gold.
Mzee wa Mikito Nunu.